Sister Jocelyn. Very good, very well detailed presentation. Sadly, our time is not very friendly, so somehow you had to rush through what you wanted to tell us all about it.
I know.
But I'm sure people will have more during the question time. I would like just to add a little bit on specific age group of life. Kwa hiyo kina mama ambao wanasikiza kwa Kiswahili, mimi ningependelea tu kumshukuru Sister Jocelyn kwa presentation yake ambayo ilikuwa ni kwa undani zaidi, lakini tu muda umekuwa mfupi, ndio maana tumeweza kuweza kupita haraka, ila tutafafanua zaidi katika maswali. Sasa mimi ningependa kuongelea kwa kifupi, nisipate kuchukua muda wenu mwingi wa maswali, kuhusu contraception katika age ambayo juu ya miaka 40. Kwa sababu katika age hii wakina mama wengi huwa wanafikiria kwamba ndio mambo yamekwisha tena, kwa hivyo wanakuwa either wanakuwa free au wengine wanakuwa wanaogopa kutumia contraception kwa sababu wanafikiria inaweza kusababisha madhara au wanaona kwamba chance ya conceive imepungua. So the contraception is still recommended to use until the age of 55, just as in summary. So until when you are 55, you are recommended, strongly recommended to use contraception. And the reason is after 55, the chance of getting pregnant is very, very small. That's why it's recommended to use it up to 55. If you find the contraception is more beneficial for you to use for non-contraceptive benefits, obviously you can still carry on after 55. Kwa hivyo akina mama tunawashauri sana sisi watu wa afya na wataalamu wa afya kina mama kwamba mnatakiwa muendelee kutumia contraception mpaka 50, mpaka ukiwa na miaka 55. Sasa, when we say contraception, it doesn't necessarily have to be a medical hormonal contraception. It's just you need to use something, whatever you call in your own way of being careful, whether being careful by using medical hormonal methods, or you can still use medical non-hormonal method, and you can still use your other natural way that you are used to be using. What we are trying to say is don't just let yourself when things are done. Kwa hivyo unaweza ukatumia njia yoyote ambayo unaamini, unaweza ukatumia hormonal method ambazo zinatolewa hospitali, unaweza ukatumia njia ambazo zinatolewa hospitali lakini they are not hormonal method kama alivyoeleza Sister Jocelyn, au unaweza ukatumia njia zako zenyewe za natural, nisemeje, za kiasilia. Lakini one thing you have to know, the natural method are not as effective as you are growing older. So that's one thing that you need to be careful. Natural methods are not as careful as you are growing older, and for the reasons are, obviously when you're growing older, your cycle is getting more irregular, your ovulation is getting more unpredictable. Therefore, you won't be able to predict when to follow your cycle. This is for those who are following the natural rhythm. And also for those who use things like withdrawal methods, again, you have to think of your partner as well. And as you're growing older, things may not be as how they used to be. We know some men, as they're growing older, they experience some sort of sexual dysfunction as well. So it may be as well too late to do the withdrawal method that you used to do, or it may not be possible to use the condoms as well for obvious reasons. So those methods may not be applicable to you anymore as you are growing old. Kwa hivyo njia ambazo za asilia ambazo tumezoea kuzitumia kama wakina mama wengine, siwezi kusema neno lake kwa Kiswahili, njia za kawaida, mtakuwa mnanielewa, wale ambao wanatumia njia za kawaida zinaanza kuwa hazifai tena tunavyozidi kuwa wakubwa, kwa sababu mbalimbali, kwamba na wenzetu pia wanapokuwa wakubwa nao wana matatizo yao mengine yanawakabili. Kwa hivyo zile njia zinaweza kuwa hazifai, na vile vile mzunguko wetu wa siku zetu wa hedhi unabadilika tunaozidi kuwa wakubwa baada ya miaka 40 ninayoongelea. Now, another reason is when we are growing older, about 40, we have other medical conditions that come along as we are growing older. So things like breast cancer become much more prevalent as we are growing older. Things like heart conditions, stroke, high blood pressure, clot formation in legs and lungs, all these things, they increase. Putting on weight, that's another thing as well.
All these things, they come along with age. Therefore, some of the hormonal contraception may not be applicable to you as you're going older. So you may find when you're growing, you need to change what you're using. When you're younger, you need to use more friendly according to your risk factors and according to your age. Kwa hivyo tunavyokuwa, kuna magonjwa yanakuja pia, magonjwa kama ya moyo, magonjwa ya stroke au wanaita kiharusi kwa Kiswahili. Magonjwa ya mgandisho wa damu kwenye mishipa ya damu, mgandamo wa damu kwenye mishipa, kuongezeka kwa uzito, tunakuwa wanene kutokana na umri, hatuwezi kufanya mazoezi vizuri. Magonjwa kama ya kansa ya matiti pia yanaongezeka sana kutokana na umri unavyoendelea. Kwa hivyo kuna dawa ambazo tulikuwa tunatumia za contraception tulipokuwa wadogo, tunatakiwa zibadilishwe tunavyozidi kwenda tunakuwa. Kwa hivyo kama ulikuwa unatumia dawa fulani, unapokuwa umepitiliza baada ya miaka 40, unatakiwa uonane na mtaalamu wako ili akukague dawa zako kama uko sawa uendelee nazo au zibadilishwe kupewa dawa ambazo zinakufaa. Kwa hivyo in summary, all other methods that Sister Jocelyn have spoken, they are all applicable to be used after 40. You can use more or less all of them, except you need to be seen by a healthcare profession to assess whether they are suitable for you or not. So you cannot just decide, oh, it's not just somebody has used this, it works out, let me just do the same thing. You need to be assessed according to your individual risk. Kwa hivyo njia zote ambazo ameziongelea Sister Jocelyn zote zinaweza zikatumika mpaka umri wa miaka 50. Ndio mara nyingi tunashauri kwamba especially vitu kama hizi hormone combined pills kutokana na umri peke yake ndio hazitakiwi kutumika baada ya miaka 50, lakini majority of the rest can be used but with individual assessment. Kwa hivyo unatakiwa uende ukakaguliwe na mtaalamu wako, akiona kwamba hiyo una risk ambazo vitu ambavyo vimejitokeza kwamba vinakuwa wewe katika athari ya kuzitumia, atakubadilishia na akupe dawa ambazo zinakufaa kutokana na umri wako na kutokana na matatizo yaliyotokea. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kusisitiza kwamba dawa nyingi za contraception zina faida nyingi zaidi ya faida ya contraception, especially tunavyozidi kukua baada ya miaka 40. Na faida zake, kwa sababu sote tunazijua, tunavyozidi kukua baada ya miaka 40, mizunguko yetu ya hedhi inabadilika, inakuwa damu inakuwa kwa wingi, inakuwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo unapotumia hizi dawa za contraception, kama daktari wako ameona unafaa kuzitumia, zitakusaidia katika kucontrol mzunguko wako wa hedhi. Zitasaidia kupunguza wingi wa damu, hiyo ni faida kubwa ya mwanzo. Zitapunguza ule urefu kwamba zina siku ngapi zinaendelea, hiyo ni faida ya pili. Pia zitapunguza maumivu kwa wale ambao wanakuwa na maumivu wakati wa period zao. Zinaondoa wengine kabisa, period inaweza ikastop kabisa, na maana kama ulikuwa na maumivu wakati wa period, then huna period, then huna maumivu. Kwa hivyo itakusaidia katika maisha yako ya kila siku, kama una watoto, kama unaenda kazini, kama una shughuli za kufanya, itakupa nafasi zaidi ya kuendelea na maisha yako kama kawaida. Another benefit is it provides protection to your womb. This is very important, and I have to stress on this. People get scared on contraception, hormonal contraception. They think it causes cancer to their womb. It protects you from having cancer of the womb, okay? Except for the copper coil, which doesn't have any hormones. The rest of contraceptive pills protects you from having cancer of the womb. Mirena being the number one in providing the protection and very strongly recommended for women after 45, even after 50. That's the friend, our gynecology friend, okay? And the other thing is it also protects you from the cancer of the ovaries. It does not protect, it protects from cancer of the colon, as Sister Jocelyn said. However, people who have history of breast cancer or they have strong family history of cancer, they may be at risk in using particular group of contraception, especially the one with estrogen. So they need to speak with their healthcare provider so they can have appropriate option choice for them. Other thing is, if you use contraception, it does not stop you from going into menopause at the age that you were planned, you were programmed to go. Kwa hivyo contraception haikuzuii wewe kuingia menopause katika umri ambao uliopangiwa. Utaingia menopause kama ulivyopangia, ila tu itakusaidia usipate zile symptoms za menopause Kama wanavyopata wengine ambao hawatumii hormone, especially kama unatumia combined hormones, unaweza ukapata light transition from the reproductive age to menopause age. Kwa hivyo vidonge vya majira vitakusaidia kupunguzia ule usumbufu wa kutoka kwenye wakati wa kupata period kuingia kwenye wakati wa kukoma. Zitakupa ile transition rahisi, lakini hazikukatazi wewe kwenda menopause. Kwa mama wa Western world ambao wana chance ya kutumia HRT, which we call is hormonal replacement therapy. This is the treatment which we give menopause women and to help with their menopausal symptoms. Most of this we'll talk in the coming weeks about menopause. Some of the symptoms are very stressful symptoms. They change in people's life. You become a bit different even to your family members. You become emotional, you become angry, you become not the normal woman or mama who they used to know. Kwa hivyo, those who use HRT, sometimes you can still use HRT with contraception. HRT is not contraceptive if you have not come to the age of saying that you cannot get pregnant. And we know menopause is a diagnosis of retrospect. Na maana tuna you diagnose menopause backwards. Unless you get through a period of time, then someone will tell you you are in menopause. Otherwise, you cannot be told now you are in menopause before you reach 1 year without having period. Kwa hivyo, unaweza ukatumia contraception na kama ukiwa unatumia vidonge vile vya kurudisha hormone baada ya kuingia menopause. Nafikiri kwa ufupi au kwa urefu, sina ufupi, ndio hayo tulitaka kuongezea. Naona
Asante sana.
shukran, tutajibu mengine katika maswali. Asanteni sana, thank you very much.
Okay, asante sana Dr. Leila. Dr. Leila hapo nadhani nyote mmemsikia vizuri na Joycelyn. Kwa hiyo sasa we have a couple of questions, so please can you respond to them in both English and Swahili? Joycelyn, the first question I think can go to you. It says, for a person with regular periods, which is the best contraception for 40 plus in your medical opinion? I think Dr. Leila mentioned something, but please just respond to that.
Regular period, again, it depends with their circumstances. If they want to go on the, oh, they are 40 years?
40 plus, yes.
Any medical issue?
For a person with regular periods, which is the best contraception for 40 plus in your medical opinion?
Yeah.
She didn't specify whether they have any medical issues, but she just wants your opinion.
Yes. Again, as Dr. Leila said, okay, as far as I know, from 35 onwards, we can't give combined pill because due to risk of deep vein thrombosis, heart attack, and all other medical issues. So we do suggest progestin only method. Or we can also, if they want, they can use coil that doesn't have any hormones. Because if they are using the normal, I mean, if they are having a normal period, it's not heavy or anything, then we suggest they go into the normal coil, IUD, because they are 40 already. So I wouldn't want to yani kuwapatia the pills. We do suggest if they use combined, I mean, coil.
Sister, umemute. You are muted.
Me?
Sister
Am I?
Ah, sorry, sorry, sorry.
Zu.
Yeah.
Kumbe naongea peke yangu.
Yeah.
Okay, the question from the same person asema, is there a difference in brands of, ngoja nijaribu kuisoma hii, desogestrel pills?
Yeah.
I think I pronounced it correctly.
Desogestrel ni ile ya one hormone only. Na nini nyingine? Desogestrel?
Different in brands.
Ameuliza, is there a difference in brands?
Oh, at the moment desogestrel ndio iko, inategemea na area. Inategemea na area, but at the moment kulikuwa kuna Cerazette, desogestrel,
Sorrel.
na ipi tena nyingine, Dr. Leila?
Sorrel.
Yeah.
But then at the moment, kama sisi Northwest London, hatuna Cerazette anymore. It is desogestrel. It is the same thing, is the brand really?
Sidhani kama kutakuwa kuna difference in brands. It's just the name. The brands are just names basically.
Yeah.
It's like you are, there's Aisha, there's Leila, but we are all female somehow.
Yeah, exactly.
So it's just the naming, that's all.
Yeah, because when you check them,
Content.
the contents is the same.
Okay.
Yeah.
Okay. Mwingine anaitwa Sue Luhanga. She's asking, I'm assuming it's a she. I don't know why I said she's asking. Is it normal to bleed for 7 and more when you have Mirena?
Yeah, yeah.
7 days or more.
Yeah.
Is it?
I replied to her that it depends if it's a new coil, it takes up to 6 months to settle. But then it also depends. It may be yeah, up to 7 days. Yeah, it depends. It can stay up to 6 months to settle, or I don't know if the doctor can explain further.
Yeah, that's right, Jocelyn.
Yeah.
If it's the first insertion, it's normal to have irregular bleeding up to 6 months, and you shouldn't give up really within 6 months.
Yeah. Mm. Yeah.
Unless the bleeding is very heavy, then you may be given something to calm it down, but not to give up on it. The other thing is to be careful if you feel you're bleeding very heavily or it doesn't settle, probably a doctor can arrange for you to have ultrasound, because sometimes if you're bleeding heavily, it may not be there.
Yeah. Yeah. Yeah.
It may have been expelled out with heavy bleeding. Because how it may be pushed down, so it may not be the work it's expected to do.
Yeah.
So there are things that you may need to be assessed, but not necessarily that is abnormal.
Yeah.
However, if you have been taking it and then things start to become abnormal, to have heavy bleed, again, that needs to be assessed for the same reasons. Either it may be down, or it may be expelled, or you may be having another problem, which the hormone does not really work on that problem that you're having.
Okay, another question from Sada. She's asking, from what age you recommend using pills?
I replied 16 years old. Dr. Leila can continue.
Yeah, so I mean, pill can be used at any age when the girl is starting to get their period, because it's used for different reasons. It's not always used for contraceptive purpose. It can be used to regulate their periods. It can be used if they're having very painful period, which stops them from continuing with their school education or from the normal life. So long as the girl has their period, they can start to use pills. There's no any contraindication. It does not stop them from getting pregnant when they grow up.
Mm-hmm.
It does not make them to becoming more sexually active just because they're using them. It's more of the education to the parents and the child themselves. So it can be used. In fact, even the coil can be used to young ones as well. There are special coils which has been made specifically for young girls, which is a much smaller size. They're called JDs, much smaller size, and also they have less hormones in it. Because sometimes you have young girls who cannot go to school just because their period is either very heavy or is very painful. So I find this may be a better option for them rather than continuing with, I mean, miserable life, really, which can affect them even mentally.
Happy anauliza, unaweza kuto kupata period zako kama una Mirena coil?
Yes, that's the very known effect of Mirena.
Mm-hmm.
Remember, the Mirena purpose is to thin up, as Sister Jocelyn says, Mirena thin up your inner lining of the womb. That's how it works. So basically become hostile, it thinned it down.
Mm-hmm.
Therefore, the purpose is to either reduce the period to very, very little or stop it altogether. Up to 80% of women who use Mirena, they don't get their period at all. That does not mean that you are in menopause. Not having period is not menopause. It's just that that inner lining, the lining which sheds out, is dried up. Therefore, you don't bleed. That is the effect with Mirena. The other medication would work differently, will stop ovulation and all that. So you'll not bleed.
It doesn't mean that the blood gets inside your tummy and somehow people think the blood goes in there and get clotted somewhere and therefore it will affect your health, anything like that. No, it doesn't do anything like that. And that's why it's protective to your womb. That's why, because that womb does not grow, it protects it from getting cancer because it counteracts the effect of the estrogen hormone. So you're much safer if you don't get your period with Mirena.
Okay, thank you very much. Any more questions? I know we've taken a little bit more time, but we're okay if you have a couple more questions because we started a little bit late. Everybody happy? Let me.
Can I say something?
Yes, Jocelyn. Karibu.
Was my natural family planning slide there? I thought I had it. I could just add something quick. I know Dr. Leila has mentioned already about the natural family planning. They do also have the advantages of, I'm looking for it. I saw it earlier and I said, oh, I must mention it. Gosh, I've lost it now.
No worries, we have time. There's another question. Can I throw it while you're thinking about that one?
Yeah, I had it.
Yeah?
Yeah.
Somebody's asking, while Joycelyn is looking for her point, Dr. Leila, somebody's asking, can you put on weight when using Mirena coil?
That's very unusual.
Yeah. Mm-hmm.
I think you need to look on the other factors which has made you to put on weight.
Yeah.
Mirena coil is not known. That's not known side effect of Mirena.
So we should stop eating burgers, eh?
Mm-hmm.
Probably stop being relaxed now you have your Mirena. No, it doesn't cause weight gain.
Ah.
While Sister Jocelyn is looking for the natural contraception, can I just add something about sterilization as well?
Yeah.
Yeah.
Because you find some women, when they get to certain age, especially after 35, 40, they're thinking of having sterilization. And sterilization is a good contraception because it just cuts everything. Therefore, you don't have the chance of conception is nearly zero. Although we know there's a chance that you can still conceive up to 0.5% women can conceive, and that is lifetime chance that you can still get pregnant.
What do you mean sterilization, Dr. Leila?
Sterilization is what, when we talk about when you are cutting your tubes or you're blocking the tube, the different ways of doing it is either you can block them, the fallopian tube, or you can cut them.
Hello, hello. Okay.
There are different ways of doing that. So the most common way is doing surgically, going into your tummy and you go to the tube where you can put the clips around so that you block. That means you're blocking the entry of sperm through the uterus to go and meet where the ovaries is coming. So you block there. Or sometimes they can be cut, physically cut. If during cesarean section, for example, they get cut and basically get separated.
So basically you can't conceive, right? When
You can't conceive, so you become sterile. That's why it's called sterilization. So you cannot conceive at all.
sterilization.
The other way we use in Europe nowadays, it can be done through hysteroscopy.
Mm.
That means it can be done through the front part passage where they go, you go with camera inside, you have a look inside your womb, and then you put stuff to block where there is connection between the tubes and the uterus. That again is sterilization, even if you don't have surgery through your tummy, but it can be blocked through the other way. Kwa hivyo kina mama ambao wanaongea Kiswahili, tunaongelea kuhusu sterilization ni kama sijui kufanya uwe tasa au kufunga uzazi kabisa. Kuna maneno tofauti hapa, kwa sababu ukifanyiwa sterilization ina maana wewe hutokuwa tena mjamzito. So kitu ambacho unaweza ukasema ukaenda kwa daktari akarudia akakufungua ukawa mjamzito. Kwa Europe they try to open it up, but the success rate is very, very small. This is not done in NHS. If you want to get it reversed, you have to do it privately.
I'm sorry.
It's not covered, funded by NHS. No NHS hospital will agree to reverse your sterilization.
And if they reverse it again, when you get pregnant, more likely that pregnant will not go at the correct place. It means it will be ectopic. That means it will implant outside the womb. Okay, so it's something very effective, but it's not a reversible procedure. Or another way of sterilization, somebody have just asked, is called tubal ligation. Is the same thing. It's the same thing. It was also sterilization. So some women, when they prefer this method, actually you may find your period becoming heavier, because once you get sterilization, you stop to use all other method, hormonal contraception. And therefore your period may be heavier and may, again, you may require to use those contraceptive methods that you didn't want to use when you wanted to have sterilization. So it's not the only option of contraceptive when you get beyond 40. You rather just continue with the other medical method, especially if you have irregular or heavy or painful period, any period problem, you rather go for hormonal treatment.
Thank you very much, Dr. Leila, for that explanation. Jocelyn, are you ready? Uko tayari?
Yeah, nilikuwa nasema nani natural family planning inachukua kati ya siku ya siku 3 mpaka 6 for it to be effective, kwa sababu yani sio kwamba mtu anaamua okay, mi from now basi nafanya nani, nafanya say normal family planning, then I'll be okay. Just like that. No, you have to do at least 3 to 6 cycle, na pia you have to jot a diary ili uangalie pia okay, this time nifanya hivi, nifanya hivi, na pia inategemea ni kitu gani you are like with the diet wise as well, doctor, is it? Is it with the diet as well?
I'm not sure.
No? Okay. Yeah. So yeah. Yeah, effective. Yeah. Just that.
Okay. Asante sana. Asante sana. Nadhani hapa tunaweza kufunga. Kama kuna mtu japo ana swali moja la mwisho, naweza kumpa dakika 2.
Salamu alaikum. Mimi nina swali moja la zamani sana.
Ehe, karibu, karibu.
Barakallahu fikum. Yani kwenye 70s nilizaa watoto watatu. Alafu nikataka kufanya family planning lakini ikawa dawa hazinifai. So I opted for a coil. Na mwanzo nilipokwenda kuweka coil, yule gynecologist aliniambia, "I don't advise you to use a coil kwa sababu inaweza kuleta shida alafu usizae tena." Kama usually sisi hatuwawekei watu coil kama mtu hajazaa sana, yani at least four children alafu ndo tutaweza kuweka hiyo coil. Yani akasema maneno mengi kuwa na zaidi ni kuwa saa ingine inaweza kuleta kensa ya kizazi. What about now?
Asante, asante Aunty Najma. Kwa sasa hivi ni kama tulivyoeleza hapo, coil in 70s, I'm not sure if Mirena was already invented then, but hata kama Mirena hazikuwepo, copper coil haijulikani kabisa, hakuna any evidence, uthibitisho wowote kwamba copper coil ambayo ndio iko kwa miaka mingi inasababisha kansa ya kizazi. Kwa hivyo hakuna coil yoyote inayosababisha kansa ya kizazi, ila tu ukitumia copper coil na kama period zako ziko heavy na prolonged, haitokusaidia kwa sababu hizo period zako zitabaki hivyo hivyo kuwa heavy na prolonged, na if you are prone to get cancer ya kizazi, you will still carry on and get cancer ya kizazi. But that's not the coil which have caused your cancer ya kizazi. It's because you used to have heavy period anyway, you are going to have cancer ya kizazi anyway, but the copper coil has not given you any treatment. Hence, when you become above 40, if you're going to have a coil, we do strongly recommend you have a hormonal coil, which is called Mirena. Because the Mirena, we have spoken the benefits of Mirena.
ni kwamba itakusaidia kuzuia kansa ya kizazi. One of the benefit of Mirena, which is the hormonal coil that I didn't mention, inatumika vile vile kutibu kansa. Yani wewe kwamba umeshakuwa diagnosed una kansa ya kizazi, lakini kutokana na situation zako zingine, labda kufanyiwa operation, wewe kwako itakuwa ni hatari kubwa, utapewa coil na itatibu kansa ya kizazi. Au kama una mabadiliko ambayo yamefikia stage ya mwisho, kama hayakutibiwa yatakuwa kansa, utapewa pia coil. Hiyo Mirena coil itakutibu kansa ya kizazi. Kwa hivyo hizo ni vitu viwili vya kuthibitishia kwamba coil haisababishi kansa, ila inakuzuia na pia inatibu kansa ya kizazi. Kitu kingine, huyo daktari wa miaka 70 aliyesema kwamba huwezi kufanyiwa coil, kwamba itakuzuia usipate uzazi tena, hizo sio habari za kweli kabisa. Alikuwa hana information, probably that daktari was very behind with the knowledge, or then there was no enough information about the coil. Kwa hivyo haimzuii mtu kuzaza, isipokuwa coil inategemea na lifestyle ya yule mama. Kama mama ni ana tabia, hayupo katika uhusiano uliotulia, tunaoita kwa kitaalamu, yani hana partner wake mmoja au hajaolewa, ni mtu ambaye maisha yake anakuwa na partner zaidi ya mmoja au anabadilisha partners, yuyo anakuwa yuko katika athari ya kupata infection. Kwa hivyo hawa hatuwashauri kutumia coil kwa sababu wako katika athari kubwa ya kupata infection. Ukipata infection ya kwenye kizazi, wewe hatima yako ni kwamba kuna hatari kubwa kwamba hutoweza kupata uzazi tena, kwa sababu ile infection huwa inapanda mpaka kwenye mirija, inaziba mirija, inakuwa kama inapata makovu ile mirija, na kizazi vile vile ndani vinapata kama makovu, kinaweza kikagandana, kwa hivyo usipate uzazi. Kwa hivyo coil haikusababishi wewe usipate uzazi, ila madhara yake kutokana na mfumo wako wa maisha ndio inaweza kusababisha wewe usipate uzazi. Kuna akina mama wengine ambao mifuko yao ya uzazi haiko sawa sawa, yani shape yake haiko kama inavyotakiwa. Shape yake kuna matatizo mbalimbali. Kuna wengine anaweza kuwa na upande mmoja tu wa ule mfuko wa uzazi, au anaweza kuwa mfuko wake wa uzazi umejijenga kama shape kama ya moyo, tunaita heart shaped, au ana ukuta katikati ya uzazi, hiyo imetokea tangu wakati anazaliwa. Hawa ndio grupu la kina mama tu ambao hawashauriwi kuwekewa coil kwa sababu haiwezi kukaa vizuri, itamsababishia maumivu na vile vile itatoka wakati mwingine, kwa hivyo au itajichomeka katika ukuta, tunaita perforation. Kwa hivyo hawa ndo ambao hawaruhusiwi kuwekewa coil. Na vile vile kama wana infection ambayo inaendelea, kwa hivyo na wale ambao tumeongelea wenye matatizo ya kwamba wana riski kubwa, athari kubwa ya kupata infection kutokana na maisha yao. Asante.
Sasa hivi I mean there's more information about coils. Manake kama hivyo utaambiwa hii ni sampuli fulani, hii ni sampuli fulani, hii ni sampuli fulani. Lakini zamani zetu ilikuwa hakuna mambo kama hayo.
Correct.
Pengine ilikuwa ni sampuli moja tu. Unaona? Na je, siku hizi mwapata watu ambao wapata mimba na hali ya kuwa wana coil?
Inawezekana.
Maanake siku zile ilikuwa mambo mengi yatokea namna hii, kwa mtu ana coil.
Na siku hizi bado ni kweli anti, na siku hizi wanatokea bado watu wanapata ujauzito wakiwa na coil, lakini hii inakuwa sio naam.
So it's still happening. So it's still happening. Maanake haziko nini hiyo, sio 100% ama even 80% hakuna.
No, nafikiri Sister Jocelyn ameonyesha the effectivity yake. Kwa hivyo inakuwa hii anayepata ujauzito akiwa na coil, sio kwamba coil imefail, ila inakuwa ile coil imeshuka kama hali inapotakiwa kukaa.
Na haiko mahali yake, sio?
Yes, correct. Inakuwa haiko, ndo wakati mwingine wanapata ujauzito wakati wakiwa na coil. Kwa bahati mbaya inakuwa either kutokana na labda mfuko wake wa uzazi ni mkubwa au labda alikuwa na heavy bleeding ikawa imeshuka. Kwa hivyo kuna nafasi. Kumbuka tumesema kwamba coil inaenda kuziba pale.
Maanake mimi pia nilipata hivyo mimba moja nikapata na coil. Nikaenda kwa daktari nikamwambia, angalia, mimi nasikia ni kama nina mimba. Akaniambia haiwezekani. Acha nikuangalie. Akaangalia akasema iko sawa sawa. Nikamwambia sasa basi fanya test. Maanake mimi najisikia kama nishabeba. Na tukiangalia kweli ilikuwa nishabeba, basi nikaitoa, sio?
Yeah.
Maanake mambo ya Mungu hayaulizwi, sio?
Yeah.
Lakini yeah, it happens sometimes.
It happens until now, hizo kesi zipo tu sana kwamba mtu ana coil, huwezi kudeny kwamba you can't be pregnant, anatakiwa achekiwe kama ilivyo.
Kitu cha kuangalia zaidi kwa kina mama ambao wanasikiliza, kama una coil, you feel you're pregnant, you need to get checked straight away, kwa sababu uwezekano mkubwa hiyo ujauzito pia unaweza kuwa umejitunga nje ya kifuko cha kizazi ambacho tunaita ectopic pregnancy, ambayo inatakiwa iwe igunduliwe mapema ili ufanyiwe matibabu mapema kabla haijabasti katika ndani ya tumbo, ambayo inaweza kusababisha bleeding ambayo inaweza kuwa life threatening. Asante sana.
Jazakumullah khair.
Asante.
Alhamdulillah, ishapita mambo hayo, lakini yani kwa wasichana ambao waanza kukua sasa, they need more information, sio?
Sure.
Mafanya kazi nzuri pia kuwaelimisha, maanake madaktari si sana kukuambia yote, they don't have that time. Naona mpaka upikwe na jambo alafu sasa sema, "Ah, this possible nini nini," lakini vizuri mtu kama akijua kimbele what she's facing, alafu mwenyewe aweza kujisaidia, sio?
Sure. Very, very true. Very true. Shukran, Aunt Najma.
But you'll be surprised the younger ones wanajua vitu vingi sana kushinda hata sisi nani clinicians. Anakuja anakwambia hivi hivi hivi, yani anajua from A to Z of that contraception na anakwambia nataka hii. Kwa hiyo yani wana cheki yani tena na Mr. Google na kila kitu wanaangalia.
Google yupo, sio? Our time mobiles pia alikuwa hakuna hata huyo Google.
Yeah, exactly. Yeah.